Mandonga, wewe umekuwa ni mtu ambaye maneno yako yamekuwa yakinakiliwa na watu wengi, watu wengi wamekuwa wakipendezwa na maneno yako. Unapopata nafasi ya kuzungumza au kutoa ushauri kwa wananchi, kwa Watanzania wote na dunia nzima kwa ujumla, utazungumza neno gani?
E bwana, mimi ushauri wangu cha kwanza nachosema katika dunia, iwe Ulaya, iwe Tanzania, iwe Kongo, iwe wapi, kikubwa kinachomweka mwanadamu kuwa salama na mwanadamu wananchi wenzio kukubali, ikiwa watoto, vijana, wazee, wakina mama, yani wa aina matabaka ya aina yote, ili ya kuappreciate na ya kukubali. Cha kwanza kuwa na nidhamu. Cha pili, ukishakuwa na nidhamu, cha pili utakuwa ujue mkubwa yukoje, mdogo yukoje. Hiyo nafasi pia itakupeleka mbali na itakupa wakati mkubwa wa kujisikia raha katika dunia hii ya leo. Kwa dunia sasa inahitaji nidhamu kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nasema kwa Watanzania wote tunaosikilizana, wakiwa watoto, wakiwa watu wazima, wakiwa masela, yani tusiweke usela kwenye nidhamu. Tunapoheshimu wazazi wetu nyumbani, tunapoheshimu watu wa nje, na ndio tutapoheshimu katika maisha yetu ya nafsi. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi, kikubwa kinachomweka katika dunia hii, kikubwa kinachosababisha Mandonga aheshimike, Mandonga akubalike, na kubalika sana watoto, na kubalika na watu wazima, wakina mama, wakina baba, wakina babu. Kuna mzee ana miaka 90 lakini anamkubali Mandonga mtu kazi kwa sababu ya nidhamu. Ukishakuwa na nidhamu ni jambo jema kwenye maisha ya leo. Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa, tuwe na nidhamu, na nidhamu itakupeleka mbali.